Pungua ni nusu waliokuwa hawana akili, hawawazi, hawafikiri. Ukombozi wa mwanamume wa taifa hili Simba Sports Club aliopitisha kukomboa soka hili, mpaka leo hii wao wanakuwa wanashiriki. Yote ni jitihada hiyo ya Simba Sports Club kwenda kufanya vizuri kimataifa na kufanya kuonesha ubora mpaka vilabu vingi Afrika kwa sasa vikipangiwa tu vinacheza na Simba Sports Club, roho zinakuwa zinawafika mbinguni, wanakuwa na hofu kubwa yani, kwa sababu wamepangiwa na timu bora na timu imara na timu tishio kwa upande wao. Wako wajinga wajinga nusu hapa nchini, Mandondokela FC, wapumbavu wajinga waliokuwa hana akili, wanakuwa wanaibeza sana Simba Sports Club, lakini tunajua ni uchu na wivu wa moyo umehama moyoni, umehamia matakoni kwao, ndio maana ukawaona sasa wana uchu kutaka kushusha Simba Sports Club kwenye brand ambayo kwa ipo, lakini ni ndoto ya Alinacha. Simba Sports Club atabaki kuwa mfalme wa nyika, atabaki kuwa mwanamume pekee ambaye kuwa anapambana kiume pasipo na vigisu na fitina na vyote vile vya kijinga. Walitupiga kadi nyekundu zisizopungua 4, lakini wakitizama ubora wa Simba Sports Club uko pale pale. Hii ni Simba brother, hii ni Simba utopolo, hii ni Simba mashuaini nyinyi, hii ni Simba muikome kabisa. Msikae mkaiongelea vibaya, mkaizungumzia vibaya. Mwanamume wa taifa hili ni Simba peke yake. Ubaya ubwela omache ntu salama. Furahini, tumetoka kule, sasa tunakuja kuwashushia pumzi ya moto nyinyi. Mbona maji mtaenda mma. Kombe zote mbili zilizobaki tunanyakua. Kombe zetu, kombe zote mbili, ligi kuu, CRDB tunabeba. Si nyinyi mnacheka, tunataka tuoneshe ubaya ubwela msimu huu. Hamtakaa msahau, wala hamtakaa muisahau Simba Sports Club. Tuna akili. Wewe shabiki, ukishabikia Simba Sports Club tu una akili nyingi kuliko na shabiki wa Mandondokela, akili zao zipo matakoni. Ubaya ubwela.